Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama runinga ya Citizen. Tuko hapa ndani ya SemaNaCitizen ambapo tunafanya mada ya leo. Leo ilikuwa tunaangazia lishe mankuli na namna anavyostahili kuwa haswa wakati wa msimu wa sherehe. Ndani ya studio nimekuwa na wapishi kutoka hoteli ya Westwood pamoja na Daktari Yubrine Moraa ambaye bado niko naye hapa. Na kama alivyokueleza ni kwamba leo manake tutakuwa ndio tunafunga SemaNaCitizen siku ya Jumatano ambapo tunakuwa tunaangazia masala ya afya na kupatia fursa adimu ya kumuuliza daktari. Dkt. Moraa si mtaalamu wa lishe tu, ya lishe anayajua mambo yote, anajua yeye ni daktari ambaye anaangazia masala yote. Iwapo una swala lolote ambalo ungependa kujua kuhusiana na afya yako, afya ya mtoto, afya ya jamaa yako, unaweza kumuuliza kupitia nambari zetu za simu ambazo utawekewa hapo baadaye, na pia nambari za arafa ambazo ni 22422. Ukiwa unaweza kupiga simu moja kwa moja ukamuuliza daktari, naye bila shaka atakuwa anajibu kadri muda unavyokwenda. Na hapa kuna mtu tayari alikuwa ameuliza daktari, ngoja nitafute hii arafa yake. Lakini nikikumbuka tu alikuwa anasema kwamba yeye ana kilo haya, ngoja mwanzo kuna huu ambaye yake imeingia sasa. Anasema tumbo kubwa zaidi huletwa na nini kwa msichana? Kitambi, wasichana na vitambi.
Hilo swali limenifurahisha.
Wanawake wengi tunajaribu kukata matumbo. Wewe ikiwa huna tumbo bahati yako, lakini wengi tunajaribu kukata matumbo, nakuta watu wanafanya mambo ambayo sio, ili kufanya nini? Kuweza kukaa katika shape. Sasa huwa anauliza tumbo kubwa zaidi kwa mwanamke, kwa msichana linaletwa na nini?
Hili tumbo limeanza kukua polepole taratibu tu, waona tumbo lako likikua, labda inaweza kuwa kuna mambo ya genetics yenyewe inasema maumbile yenyewe yanaweza kuwa labda kwenu watu wana vitambi, lakini sana sana ni kwamba kabla hujakuwa na kile kitambi wewe umeanza mahali kwamba hauna kitambi. Na labda ulianza uzito mkubwa utotoni. Kama hukuanza ukiwa mtu mzima, huwa ni taratibu unaongeza kilo, kumaanisha kwamba kile chakula unatumia mafuta mengi yanakuja kwa sehemu hii ya mwili ya utambi, na tumbo inakuwa kubwa, na mara nyingi watu wako na uwezekano zaidi wa kupata ugonjwa wa kisukari. Maanake ukiwa na tumbo kubwa sana inamaanisha kwamba ile insulini kwa mwili wako haitafanya kazi vizuri. Kwa hivyo taratibu ni kwamba kitambi kinaongezeka polepole, wewe unakiona kikiongezeka polepole na bado uendelea kupakia chakula tu, ama haufanyi mazoezi ama ubadilishi mienendo yako ya maisha, alafu mwisho unajipata kuwa kitambi kishakuwa kikubwa.
Umezungumza swala la mtoto anakuwa na mnene anapokuwa mdogo. Kuna maumbile ya watoto na wazazi wengi wanapenda kuona watoto wao wako chabi chabi, anaona kwamba ndio anakaa vizuri. Sasa mtoto kama huyu ana hatari ya kuwa na kitambi baadaye, maanake hivi sasa akiwa mdogo tukimvalisha nguo anakaa vizuri.
Yakaa vizuri. Hao watoto hapo mbeleni tukifukua kwa sehemu nyingine ya studio tulikuwa tunasema kwamba watoto wanafaa wewe na uzito wa kadri. Ukianza kwa watoto wako wameanza kuwa na uzito mkubwa sana wakiwa watoto, uwezekano wao kwa hivyo hivyo wakiwa watu wazima uko juu sana. Maanake atabadilisha vipi kama mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Akuwa. Haya, huwa anauliza je, mtoto akiwa anauliza maziwa mara kwa mara nampa kikombe kimoja, hii ni shida gani?
Hakuna shida, labda mtoto yupenda maziwa, lakini mpatie maziwa ya kadri, usimpe mtoto maziwa kupindukia. Hiyo glasi moja kwa siku inatosha kama ni mtoto mkubwa miaka 5, 6, lakini wale wadogo si wanapewa maziwa na walishwa kwa masaa.
Glasi moja kwa siku daktari?
Utampa mtoto glasi ngapi mwana?
Saa 4 pengine unaamua umpatie maziwa na biskuti.
Alafu baadaye utampa uji.
Kuna wengine wana tabia ya kuwa mtoto akimaliza kula chakula lazima apewe maziwa.
Ni sawa, inategemea amekula chakula kiwango gani, lakini tusiwape watoto wetu chakula kingi kupindukia. Hawa ndio baadaye mwishoni huko mbeleni wanapata magonjwa na uzito mkubwa na wanaishi na kisukari na ugonjwa wa shinikizo la damu. Tupunguze mambo haya. Na inaanza kwamba wazazi tukibadilisha mienendo yetu na tukibadilisha venye tunawalea watoto wetu, tutapunguza sana matumizi makubwa ya afya huko mbeleni.
Haya, huwa anasema mtoto wangu anajikuna katika sehemu za siri kama mwenye ameungua na pampers, lakini na diapers Lakini huwa hatumii. Shida ni nini? Ni kama amechomeka, yani sehemu za siri ambaye ni kama anatumia diapers.
Waangalie kwamba labda nguo ya mtoto ya ndani huwa ni chafu, ama mtoto yajikojolea alafu habadilishi ama yakaa na hiyo nguo, lakini kuna kitu kenye kinasumbua ngozi ya mtoto mahali hapo. Kwa hivyo inafaa angaliwe na daktari ama mhudumu wa afya wahakikishe, na pia mama ajiangalie kwamba usafi wa mtoto wake uko vipi.
Na pia pengine kuna chupi ambazo watoto wadogo wanafaa kupewa material ambayo inafaa
Material inafaa kuwa ya cotton, lazima iwe ya cotton kwa watoto.
iwe ya cotton. Haya, huwa anasema nimekuwa na experience maumivu kwenye kifua saidi ya moyo, inaweza kuwa ni shida gani?
Huyo mtu ana umri gani? Ni mume, ni mke, ana magonjwa yoyote yenye yuishi nayo kama labda shinikizo la damu? Hayo ni maswali yenye tunafaa tumuulize kabla hatujajua kwamba yo upande huo wa kushoto wa muuma kwa nini. Maanake kama ni mtu ana shinikizo la damu ama ugonjwa wa kisukari na youma upande wa kushoto, ama akitembea ndio huo uchungu waongezeka, lazima ajihadhari, maanake labda ana uwezekano wa kupata mshtuko wa moyo na anafaa aende aonekane. Lakini Kenya ningemshauri ni kwamba aende aonekane na mhudumu wa afya ili aulizwe maswali yao na apimwe pia pressure, apimwe kiwango cha damu kwa sukari kwa damu ili tujue shida iko wapi.
Huwa anasema mtoto wangu ana shida ya tumbo, ana wiki 7. Nilipoenda hospitali niliambiwa ni gas na dawa haifanyi kazi. Shida inaweza kuwa ni nini?
Mtoto labda amesema ana umri gani mtoto?
Wiki 7.
Ye, bado yanyonya, mama yamnyonyesha vipi? Maanake mara nyingi nimegundua kwamba watoto ama wamama wenye labda mtoto wa kwanza hawajui kumweka mtoto vizuri anyonye vizuri. Kwa hivyo mtoto yavuta hewa akimeza, maanake hajawekewa titi vizuri, na hiyo hewa ikiingia tumboni inasumbua watoto. Kwa hivyo lazima wamama ama watu wenye wana watoto wadogo wajifunze kunyonyesha watoto wao vizuri na waonyeshwe.
Haya, mjibu huyu kwa muktasari tu alafu tuchukue mapumziko kidogo kabla ya kurudi. Anasema ana tatizo la kwamba chuchu yake inawasha na pia ina vidoti vidoti vyeupe.
Ni mtu mzima mtoto?
Atakuwa ni mtu mzima huyu nafikiri.
Aenda akaangalie, labda kani mtu mzima na onana kingono ama ameolewa ama nini, lazima aende angaliwe, labda anaweza kuwa na chuchu.
Chuchu.
Oh, chuchu, oh, nipples.
Nipple.
Okay, labda kuna kitu kenye ana react nacho. Angalie kwamba material ile ya ile nguo ya ni bra iko vipi, ama yatumia sabuni aina gani, ama pia angaliwe, maanake kuna mambo mengine yanaweza leta shida, wapimwe yale matiti yaangaliwe vizuri kuhakikisha kwamba hakuna jambo kubwa lenye lipo.
Haya, sawa sawa. Daktari, tutaendelea hivi punde. Naarifiwa tupumzike kidogo, tutoe matangazo upande wa pili, na pia kama kutakuwa kuna muktasari wa taarifa tuzisome kabla ya kuendelea. Mtazamaji, endelea kutuma maswali yako, fursa adimu hii ya kumuuliza daktari. Una swali gani? Daktari Moraa yuko hapa aweze kukuhudumia kabla ya kufunga mwaka ndani ya SemaNaCitizen siku ya Jumatano. Usiende, rejea muda usiokuwa mrefu.